الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله
لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى، فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى، الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة، عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية، تسقى من عين آنية، ليس لهم طعام إلا من ضريع، لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة، لسعيها راضية، في جنة عالية. ليس لهم طعام إلا من ضريع، لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة، لسعيها راضية، في جنة عالية، في جنة عالية. ليس لهم طعام إلا في جنة عالية، لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة، لسعيها راضية، في جنة عالية. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillah fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Yaqulu subhanahu: ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala subhanahu: ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna min al-faizin. Amma ba'd, fa ya ayuha an-nasu ibadallah, fi hadha al-yawm sanatahaddathu, leo hii tutazungumzia moja kati ya sababu min asbabi dukhuli aljanna, katika sababu za mtu kuingia peponi, ala wa hiya alistiqama, nayo ni kuhusiana istiqama. Alistiqamatu ala ta'ati llah, ni mtu kusimama na kuwa sawa sawa na kushikamana na kuwa madhubuti katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Falistiqama shuri'a lilmuslim, bal awjaba Allah subhanahu wa ta'ala ala alibad fi kulli yawmin an yas'aluha 17 marra. Allah amejalia, bali amewajibisha kwa kila Muislamu kuomba istiqama, kuomba kusimama, kuwa madhubuti, kuwa kisawasawa katika dini. Allah amemwajibishia kila Muislamu kuliomba jambo hili kwa siku mara 17. Ni lazima kwa kila Muislamu kuomba istiqama, njia iliyonyooka au kunyooka au kusimama na kunyooka katika dini yako. Ukawa umewajibishiwa Muislamu unyooke katika dini yako. Faqala subhana, ihdina sirata almustaqim. Kwa siku mwanadamu ni lazima asali sala tano, na ndani ya sala tano rakaa ni 17. Kila rakaa lazima atasoma sura hii au aya hii, ihdina sirata almustaqim min alistiqama. Hii mustaqim inatokamana na istiqama. Ewe Allah, tuongoze njia iliyonyooka. Akawa Muislamu ananyooka na kusimama katika taa na ibada. Maal asaf, na hili limekuwa gonjwa la wingi wa Waislamu wa zama hizi, hawasimami na kuwa madhubuti na kunyooka katika dini yao. Ni Waislamu wa zama, Waislamu wa season, Waislamu wa misimu au wa matukio. Ikitokea msimu wa Ramadhan, Waislamu wanajazana katika misikiti. Msimu ule ukiisha, Istikama imewapotea. Ijumaa ikifika utakutana na status za Waislamu, Jumaa Mubarak, Jumaa Karim, Jumaa kadha, Jumaa kadha. Ikiisha Ijumaa, siku ya pili unamkuta amejiposti, ima yuko kwenye mziki au yuko kwenye kula mihadarati, miraa, migokaa na mengineo, yuko katika sehemu za starehe. Jana Ijumaa ilikuwa Jumaa Mubarak, leo Jumamosi yuko sehemu za starehe. Wingi hatuna istikama, wingi hatuna kuthibiti katika dini, tunakuwa wa misimu. Msimu ukifika imani imekujaa, msimu ule ukiondoka khalas umeshapotea. Yaqulu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi, anasema Sheikhul Islam, a'dhamul karama, a'dhamul karama dawamul istiqama, karama iliyokuwa nzuri anayopewa mja, zawadi, kitu kizuri anachopewa mja, dawamul istiqama, ni kudumu katika istiqama, katika kuwa sawa. Leo angalie, Ramadhani imeisha jana, ni huzuni kwa Waislamu, ni mwezi wa kuchuma, lakini Waislamu kana kwamba wanafahamu kuwa Ramadhani pekee ndiyo mwezi wa kuchuma. Hadhihi al-ayyam was-sanawat tamurru bina, hii miaka masiku yanatupita sisi, ndani yake sio Ramadhani tu, kuna ashhurul hurum, miezi mitukufu ambayo kwamba inakuja baada ya Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja. Allah anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, na miezi inafatana, kila wakati umepewa fadhila yake, lakini Waislamu wanajua Ramadhani peke yake. Angalia sasa misikiti itakavyopungua, huelewi wameenda wapi. Wale waliokuwa wakiswali tarawih na tahajjud wako wapi? Wamepotea, wanakosa istiqama, kusimama na kuthibiti katika dini. Ima atasimama kimsimu au atasimama kimaslahi. Utaona watu wamekusanyika kwa jina la dini, kumbe kuna maslahi ndani yake. Hapo unaona kana kwamba wana istiqama, kumbe kuna maslahi ndani yake, hakuna chochote kutokamana na istiqama. Kuna wengine wanajazana misikitini sababu fulani atakuja, fulani atakuja, sio kuwa ibadatan wa ta'atan wa taqarruban ila Allah, la. Na wasipokuja wale na wao hawatakuja, au kusipokuwa na chakula pale msikitini na wao hawatakuja. Hakuna istikama katika dini, ni wachache. Allah kuzungumzia dini peke yake ukasema mimi ni Muislamu bas, la. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, Allah anasema wale wanaosema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, hakutosheka hapa, thumma istaqamu, kisha wakasimama kisawasawa katika dini yao. Sio kusema mimi ni Muislamu ukawa bas khalas yatosha Uislamu wangu, la. Thumma istaqamu, kisha wakawa ni wenye kusimama katika istiqama, katika kusimama vizuri. Wallahi kuna neema nyingi wanadamu watapata. Walau istaqamu ala tariqati lasqainahum ma'an ghadaqa, na lau wangesimama katika njia, yani katika dini, wakasimama watu kikweli kweli, tungewateremshia maji au tungewanywisha maji ghadaka, yasiyoisha, yenye kheri. Leo mutalia mvua, mvua hainyeshi, na mvua ikinyesha ni ya sekunde au dakika. Ukame, jua linazidi kuwa kali. Nini? Watu hawako katika istikama ya dini yao. Watu sasa wanajipanga jinsi gani ya kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ramadhani shaisha, wanajipanga jinsi gani ya kurudi maskani, jinsi gani ya kurudi katika hali iliyokuwa kama iliyopita. Wallahi ni hasara ikiwa Ramadhani itakupitikia mpaka ikarudi tena bado hali yako haijabadilika, au Ramadhani ikakupitikia mpaka ikaisha bado hali yako haijabadilika. Raghima anfun, Mtume anasema raghima anfun. Hii ni dua Jibril ameiomba Mtume anaeleza, amenijia mimi Jibril akasema maneno haya. Ni dua anaombewa. Raghima anfun kwa lugha ya Kiarabu, pua yake ijae mavumbi, lakini ni dua anaombewa huyu, yani amepata hasara na amejidhulumu. Nani? Man adkhala alayhi Ramadhan hatta nsalakha, atakaingiliwa na Ramadhani mpaka ikamtokea, walam yughfar lahu, wala hakusamehewa. Na katika alama za kuonesha kuwa haijakubalika, wanachuoni wanazungumzia ni ujikute unarudi katika maasi baada ya Ramadhani, ujikute baada ya Ramadhani hali yako ilikuwa kabla ya Ramadhani, haikukufaa wewe Ramadhani. Muangalie mtu ambaye kwamba amebobea au amezama kwenye unga na mihadarati, akipelekwa rihabu, akitoka akirudi, anaambiwa huyu rihabu haikumfaa, alipelekwa pale abadilike, akapewa ya kupewa, lakini haikumfaa. Kwa nini anaambiwa haikumfaa? Sababu amerudi kwa yale aliyokuwa nayo kabla. Na leo ndio wingi wa Waislamu watarudi kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa istikama ni jambo ambalo kwamba Allah anazungumzia, kuna kheri kubwa ndani ya mtu kushikamana na dini yake, ikawa kila siku wewe husahau dini yako. Leo unaonekana na ndevu na nusu saki, kesho unaonekana na chinja ndevu umenyoa, umevaa majinzi ya kupasuka, umevaa suruale nusu uchi. Leo uko msikitini unalia, kesho unatembea na wanawake. Yani dini yako ni ya msimu, dini yako haijatulizana katika kifua chako. Leo ukitoka hapa, bakia, jiambie katika nafsi yako, wallahi Mola wangu ninayemwabudu hajakufa wala hajaondoka. Yule niliyekuwa namwabudu wakati wa Ramadhani bado yupo, bado yupo na atakuwa milele na daima. Nitaondoka mimi na ataendelea kuwaruzuku waja wake. Lakini lao utajiambia Ramadhani imeisha, sasa ni wakati wa kustarehe, basi hutastarehe, unajichimbia kaburi na unajichimbia mabaya. Sasa istikama Allah anaizungumzia, lao mtashikamana na istikama, mvua itanyesha, itateremka yenye neema na kheri. Kila atakayeshikamana na dini na umma mzima ukashikamana na dini, kheri zitawateremkia na baraka nyingi sana. Kheri na baraka zitakuwa nyingi sana. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard. Allah anasema lau watu wa kijiji wataamini wakamcha Mola wao, yani watu kashikamana na dini yao masaa yote, billaili wan nahar, ayaman wa sanawat, hawabadilishi dini, hawajakuwa watu wa kumwabudu Allah siku moja kwa wiki, Ijumaa mpaka Ijumaa, wakawa ni watu wa kumwabudu Allah kila siku, wakawa watu sampuli hii. Allah anasema walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samaa, tutawafungulia wao baraka kutoka mbinguni na kutoka chini ya ardhi, zitamiminika kutoka juu na kutoka chini. Watu watakula na furaha, watu hawatolia njaa, hawatolia vitu kuwa ghali. Lakini pale ambapo kwamba walamma takhallafna anil istiqama ghallat al-as'ar wa qallat al-amtar wa hasalat al-wahsha baina abna'i al-muslimin, pindi mkiwa ni wenye kuacha dini yenu, pindi mkiwa ni wenye kusimama kivyenu, au yamewapumbaza umagharibi zaidi ya dini yenu, basi wallah mabalaa yatawaandameni, mabalaa yatawafateni, vitu vitakuwa ghali na vitazidi kupanda daiman wa abada. Hata wenye uchumi na kufuatilia uchumi wakapanga kiasi chochote, lakini ikawa nyinyi muna maasi Mola wenu, wallahi vitu havitashuka, vitu vitaendelea kupanda. Allah atazuilia mvua, atazuilia ardhi isitoe mimea na mazao, lazima vitu vitapanda. Penye mafuta patazuiliwa, Penye gesi patazuiliwa, penye mazao na mafuruti na matunda patazuiliwa, lazima bei itapanda. Hata wenye uchumi wakataka kubalance hawataweza. Riziki ni katika mikono ya Allah. Ikiwa hamtakuwa na istiqama, mutateseka sana, tutateseka sana, na vijana wataendelea na uchafu utazidi. Dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas, haya machafu yameenea, Allah anasema katika ardhi na bahari, mpaka baharini machafu yataenea, na kwenye ardhi yataenea yote. Leo machafu yameenea wallahi mpaka katika miezi ya taa. Ni aibu na ni fedheha, munawainamisha Waislamu wenzenu nyuso pindi anapotumiwa video akiangalia vijana wa Kiislamu, na vijana wamejikusanya, wanatembea wengine na mapanga, wengine wanaharibu usalama. Angalia jinsi zilivyotembea ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ndani ya mwezi watu wanajishughulisha na ibada, lakini wallah yataendelea haya na yatazidi kuendelea lau hamutarudi kwa dini yenu, lau mutasimama kivyenu, yataendelea. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahidun fastaqimu ilayhi wastaghfiruh. Ni paka murudi kwa Mola wenu ndipo mambo yatarudi sawa, lakini bila ya hivyo, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, ili Allah aoneshe yale muliyoyafanya katika dini yake na katika ardhi yake. Liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un, huenda wakarudi katika dini yao, lakini kama hawatarudi itaendelea fasad fil barri wal bahr. Waislamu, rudini katika dini yenu. Sio wakati leo wa kujiandaa kwenda makoteji na wanawake wa haramu. Mtu saizi ashapanga deti, ashapanga wakanunue wapi migokaa, ashapanga wakanunue wapi miraa, ameshajipanga, ana na wenzake kikosi, wamejikusanya kwa ajili ya kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala katika siku kama hii. Na tukimalizia mada hii ni ndefu, lakini istiqama kuizungumzia, au mtu atakapoishika istiqama kikweli kweli, wallahi atakufa kifo kizuri, kifo cha furaha, kifo cha bishara, kifo kilichokuwa anateremkiwa na malaika kupewa bishara. Yule ambaye kwamba atakayeshikamana na istiqama, sio Muislamu tu, mimi Muislamu basi, la, atakayeshikamana na bishara Allah atamfisha kifo kizuri, tofauti na Muislamu ambaye kwamba hashikamani na istiqama. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, hakika wale waliosema Allah ndiye Mola wetu mlezi, thumma istaqamu, kisha wakawa ni wenye kusimama kisawasawa katika dini yao. Tatanazzalu alaihimul malaika, malaika watawateremkia. Wanachuoni wanazungumzia hali hii ni wakati mwanadamu yuko katika sakaratul maut, pale anapotolewa roho yake. Tatanazzalu alaihimul malaika, lahidhu ma'i, Allah kusema tanzilu alaihi almalaika, tatanazzalu ina maana kuwa wanamteremkia malaika, sio mara moja. Pale roho inapotoka malaika wanateremka mara kwa mara, sio mmoja, sio wawili, sio watatu, wanateremka. Tatanazzalu maratan baada ukhra, mara baada ya nyingine, malaika wanamteremkia yule aliyeshika dini yake na akasimama kikweli kweli, wakati wote, Ramadhani na nje ya Ramadhani, akawa hivi katika dini yake. Huyu Allah anasema tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu, kisha malaika wamteremkii tu, wanampatia upole na kumliwaza, usihofu, usihuzunike. Ndiyo unaondoka, lakini usihofu, usihuzunike. Wa abshiru biljanna, nachukua bishara, wewe unakufa saizi, ewe mja wa Allah usihuzunike. Unawaacha kweli watu wako, unaacha kweli vitu vyako, unaondoka.
Lakini waabshiru biljanna, chukua bishara ya pepo, usihuzunike. Malaika wamemzunguka, malaikatul maut anamtoa roho yake, lakini malaika wengine wako ubavuni. Kwa ajili gani anateremshiwa malaika mtu kama huyu? Anakutana na kifo kizuri au anakutana na kifo ambacho kwamba malaika wanampatia bishara. Kwa nini? Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu.